Karibu tena mtazamaji, tukirejelea taarifa yetu ya kwanza ambayo ilikuwa na matatizo hapo awali ni kwamba siku tatu tu kabla ya uzinduzi rasmi wa bima mpya ya afya ya SHIF, bado Wakenya wana mashaka na maswali mengi kuhusu mfumo huo mpya wa bima ya afya. Haya yanajiri huku Wizara ya Afya pamoja na wahusika wakuu kwenye bima hiyo wakiitisha mkutano Ijumaa ya leo, yani na wanahabari, ili kutoa ufafanuzi zaidi kuhusu utekelezaji, ila wakakosa kufika kwenye mkutano huo. Mwanahabari Chebet Birir na taarifa zaidi.
Jukwaa lilikuwa limetayarishwa kwa ajili ya kuwahutubia wanahabari. Vyombo vya habari pia vilikuwa tayari vimechukua nafasi yake kurekodi maelezo ya Wizara ya Afya kuhusu maandalizi ya mpito wa bima ya afya kutoka NHIF hadi ile ya SHIF. Mwaliko ulikuwa umeonyesha kwamba wawakilishi kutoka kampuni ya Safaricom, Apeiro na Convergence wangehudhuria. Katibu katika Wizara ya Afya anayesimamia huduma za matibabu, Harry Kimtai, pia alitarajiwa kuwepo katika mkutano huo, lakini hili halikutendeka. Mawasiliano kutoka Wizara ya Afya yakidokeza kuwa wahusika walikuwa katika mkutano mwingine, hivyo hawakuweza kuhudhuria mkutano wa Ijumaa. Mkutano wa Ijumaa ulikusudiwa kuonyesha jinsi miundombinu muhimu ya utekelezaji wa hazina ya bima ya afya ya jamii inavyofanya kazi. Watoa huduma kwenye bima hii mpya ndio wamechochea maswali mengi kutoka kwa Wakenya kuhusu ni vigezo gani vilivyotumika kuwachagua. Hata hivyo, huku kukiwa na mseto wa hisia kutoka kwa Wakenya, serikali bado inafanya kampeni ya kusajili watu wengi kwenye mpango mpya wa SHIF. Wakenya pia wanatilia shaka usalama wa data zao zinazokusanywa kwenye mfumo huo. Maswali zaidi yanahusu jinsi watu watafaidi kwenye mfumo huo na familia zao. Kufikia sasa, Wakenya chini ya milioni 2.5 tu ndio wamejiandikisha kwenye mfumo huo. Chebet Birir, KTN.
Kwingineko, zaidi ya walemavu 200 kutoka